Haya, let's go. One, two, three. Ah, very good. Pilot yuko wapi? Gari, toa gari. Ah, yes. Gari. Hii iende vizuri.
This is very good. Safety measures. This is very good.
Yeah, this is the point. This is our big problem.
Hey, this is very nice. This was my dream, you remember?
Yes.
Mbona wana Very nice.
Yes.
Kengele serious.
Perpetual. It will be there for the next 10 governments.
Mtu yeyote atakuja baadaye ajaribu kuangusha maziwa, huwezi survive kwa
wananchi. Atakipata na wananchi.
PS Broadcasting, the governor, all protocols observed. Abaremi mbuya more? Mogogete mwarete chikura? Egento ndakwane, nokoira chikura echio, mochibeke amabere, nchibase kobekwa esito, egere toincrease amabere, tokore export korwa Kisii, egere tonyore chibesa chinyinge. I thank my able PS, Mr. Mweke, for sacrificing his time to bring the coolers. We have been waiting for the coolers. We have trained farmers, several farmers actually, and several cooperatives. The ones we have received today, four, are not enough. Kisii has four, a lot of wards, and when the president came, he said that tuanze from mashinani in each ward. So we are waiting for more coolers, PS, so that we can empower our farmers to get money in their pocket. With those many, many remarks, thank you so much. We are proud. Let us support the government to get more benefits.
Present, the Deputy Governor, wakulima matajiri ambao mmetuajiri katika hizi kazi zetu. I just want to thank you, the PSs, for actualizing the president's dream of ensuring that this region is also catered for in terms of minimizing losses, post-harvest loss on dairy farming. I've just come from Nyamira County, where we have also successfully launched this, and I want to urge us to enhance the support to our farmers. And on behalf of my colleague members of parliament, I apologize for them not being here, We are in the process of concluding the budget estimates before they are brought to Parliament. So time is very scarce. Everybody is looking for what to get in this last flight. So I apologize on their behalf. But I'm a supporter of the Gusii community income stream. I'm an accountant in my earlier life before I became a wakili, and I admire Governor Simba because of the focus he has to add value to every enterprise, particularly the small and micro enterprises. Governor Simba, thank you so, so very much. And as our official spokesperson from the Gusii community, on behalf of the Nyamira people, I have come to confirm that united we stand, divided we fall. This confusion we are causing of diverting and dividing ourselves can only cost us losses. I want to urge you, Governor, you are the senior governor in these two counties, in this region. You are elected by the people, and it is important that we respect the will of the people. You have been elected by 9 constituencies. My governor has been elected by 4. So obviously subordinate to you. But don't laugh at us that we are a sub-county. We are a county all the same, but a small one. But we need a mutual support so that we grow as a community. And as abalimi, kamuranche koromukia. If there is anything motagete, including goetia richiko ng'embego erwego gochia ase omoremi for free, we will go ahead and do it and make sure national government supports the county government. Abantu baito monyore embegu eriere yekeene for free, so that once kwanyorera amabere rioko yaonio akana ebango. My final remark neye, abantu baito tore Gusii, chikura nchitigaretie omotienyi mwaka oyo omona twake chikura. Bono iga abaremi tiga tosoe mogondo tokore emeremo, tiga torigie etongoro ya Kenya, because tongoro ya Kenya buna nateba rogoro iga aria tegocha asore ekero okoyiogerera. Nonye inche omonto otagete 200 omoisi iga agontebia ng'a aye ne richumbe, aye ntutamu, aye bono omanyete naye bweka tobwate, omanya gokorera ng'a 200 yoka natagete. Bono nimorere omwana buna oiga. Omonto aracha nturubani ng'a aye gwachire ka, aye one term, ansabe ebesa eyio nimonyetomere. Yeah, so abagusii tiga tochiese siasa eng'aini. Yeah, eriogi eri tokwogerera chibesa inche na omo accountant natenerere chibesa chia ebenki. Besa teri kwogererwa. Ebesa okoyebereria, igo okoyegatera. At the end of the day, besa ya Kenya teri gotioka monyonko bwa omonto, tiga toyerigie. For now, omorai oito nara, aye monene, take us forward as a community, tokonye egesaku, na omopresident oro naro, igo tokomobwatisia bakengori. Ekero morarigie abande bakobeka amakaratasi etebe, nari toraanse kogamba, bono tiga tworokia amasikani ase omogabana Simba ochorire, na inche nonye kinde agachumbe mwandoka richumbe, ngotarande ndorekane buna richumbe, but at the end of the day, inche na omo accountant, ekero togokora profit and loss account ya Gusii, tiga torore new money nchire chitwaretire Gusii during our term. Noise will not bring the money. I thank you so much, good people, and may God bless Gusii.
Wakulima wote, na ninawaambia kuwa msiwe na tashwishi, kwa sababu tuko na OCPD hapa, tuko na chief wetu, tuko na ma ACCs. Kama kutakuwa na shida yoyote kuhusiana na hizo coolers mtuambie, lakini msiseme sasa hizi coolers za governor sisi hatutaki kumpigia kura, hata wacha ziibiwe. Nani wataenda hasara? Nani wataenda hasara? Coolers ni za nani? Ni za nani? Ai, mbona mko na tashwishi? Coolers ni zenu, mumeletewa coolers, kwa hivyo hiyo ni mali yenu, muichunge, muhakikishe hakuna watu wana misuse, na ni vizuri muendelee na campaign. Kwa wale wengine wote waambieni acheni kuuza maziwa yetu kwa bei ya hasara, kujeni tupeleke maziwa yetu wapi? Kwa coolers, na tutaweza kupata kwa bei, tutaweza kuuza kwa bei nafuu. Otherwise nawashukuru sana kwa kukuja kwenu na nawahakikishia kuwa tutaendelea kuwa pamoja. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumwalika Deputy Governor achukulie program from there. Karibu sana.
Asante.
PS Steve Isaboke, salimie watu wetu, alafu mganga wetu tena niite Mheshimiwa Mweke.
So I'll just say a word because we are pressed for time. My brother here, the PS, is really, it's his occasion. And then he will usher also the governor to share one or two words. I, as you know, I'm a PS for Broadcasting and Telecommunications. He's a PS for Livestock Development. But the way we are directed by the president is to work as one team, one government. So there is a thing he always repeats, saying, whole of government, whole of government. If you saw, for example, when we were doing Nyota, I'm the one who came actually to the ground, ran around, as we were activating until it happened. Same thing now with the milk coolers. So like Josephine has said, this has been a plan from livestock because Kisii is actually a farming community. Kisii is a farming community. When we grew up, there was a lot of milk, the ones that the governor talks about. It was almost like Canaan. A lot of milk, a lot of honey. Obviously, we mismanaged. Now the government has said, let's restate back the infrastructure. That's why, and the PS will speak to it. So these milk coolers and other development that you've seen coming is coming because we are supporting the government of the day. The government of Kisii County, as you know, had a very popular mandate, 80% mandate, and that has not changed. And the national government. We have observed, because I now have been in the government, obviously through broad-based, the last 1 year. And I've also traveled a lot, Mandera, Wajir, everywhere, coast, everywhere. You cannot get anything if you start making noise the way our people are trying to, or some of the people trying to mislead. You actually listen, decide what you want for development, ask for it, and you'll get it. And I'm giving a testimony here. When the governor led us to meet the president, I think there was a quick delegation at State House. I was next to him. He asked for Kisii Stadium. He asked for some road in Nyanchwa there. He asked for a couple of things. Even the president will say, hey, where's Simba? It's like a long list. All those things have come. They have come because we align each other. We support each other. So all I can say is that let's actually follow what the governor is doing in terms of development. Let's follow our leaders and also hold the unity of the county and country. Abantu baitu. Intwe buna tokorigereria tokore amariogi amange sana, a lot of noise. But Abagusii have never been this way. Because we're everywhere in the country. Okogenda mpaka Tana River, Abagusii baro, DG worked in Tana River. And I was in Mandera, the end of Kenya, Abagusii baro. Abagusii baro everywhere. We cannot be the people making noise to disturb our abantu. Secondly, tokorwana serikali. We have always been in the government. Naomba riba bagatwete kurwana bakurusiko na bali gotu kare ngaya mukuru ese serikali when they did not even have support here. Now we've got our governor, we've got our leaders who then are leading us. Now, even those who read the Bible, you know that the Obogambi bonchorera. Each season comes and goes. This season is for His Excellency William Ruto. He'll do his term. The constitution is very clear. He has his term of 10 years, then someone else can come. Lakini kuja kurwani katiga, you will actually find yourselves each and again. What I've seen is that those who have actually followed amang'ana yo magenderero have benefited. Let's support our governor, let's support our leaders, people like Ichumba and the rest, to get ready and say it. There are many other things happening. Digital is coming, and I think Wi-Fi and digital cable everywhere. Chipara ngocha chire, the ones the president promised. You know, the other agricultural reform, avocado, which the governor, you know, has initiated in Kisii, milk factory and all those things. Binto mbigocha we are making noise. With those few remarks, nkoteba ng'a tobe obomo, because divided we fall, united we stand. And there's no way torasa korwana. Nonye enyomba eyemo, onyore abamura abo bakorwana, even if you think you are strong, you both will be finished. For now, we have a government in Kisii, we have a national government. Let's work with those government and take our time. So really, Your Excellency, I want to finish here. Abantu nabang'aini more, we will also be talking more. Noyo, you know, governor is younger, and I call him my younger brother. Nomonto omong'aini kare. A lot of wisdom. A lot of wisdom. Mwategerera, mono mono mwarora ebikora biaye, his actions, his actions. Momwenda maini ng'a okobara omoke, ng'a ino abanene abanene abagaka kiang'o. Taiyereti baria abagaka baria bonsi pi 2022, mbagwete bonsi. Mwarora mbagwete bonsi. Bas, God again will hold his hand like David. God will hold his hand again and he shall pass.
Na emipango Nyasaye abwate yaye, Nyasaye bweka omanyete. Tiga tomobwatesi, tiga toenderere ense yaito gochia motwe. Mbuya mono, Nyasaye abarende, mbuya mono sana.
Governor Simba Arati, rafiki yangu sana kutoka siasa za Nairobi hapo zamani. DG Mheshimiwa Mogaka, my colleagues, Deputy County Commissioner and your team, wakulima wa maziwa, Mbuya more. Mimi vile mmesikia naitwa Mweke, kwetu ni mahali naitwa Kitui huko Ukambani, na sasa nafanya kazi kwa hii serikali ya Rais Ruto kama katibu mkuu wa mifugo. Hii mradi ya milk coolers ni mradi priority ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Rais juzi alikuwa huku sehemu za Kisii akakutana na viongozi na akatoa amri hizo mitungi za maziwa za Kisii na Nyamira zifike before the month of June. Na hizo zinakujanga as presidential directives in writing. Ndio nimeona nimeandamana hapa na PS mwenzangu kutoka hii area, tukawasiliana na governor na timu yake tuhakikishe vile rais alisema before June watu wa hii sehemu wapate their milk coolers. Hiyo ndio kazi tunafanyaga kuhakikisha tumesaidia mwananchi wa kawaida. So Governor, I am very happy to be here. Nimefurahi sana vile tunafanya kazi pamoja na kaunti yako, and I want to assure you that that partnership between our ministry and your county will continue. Hizi coolers wenzangu, leo tumekuja na coolers nne, capacity 1000 each, zitasaidia wakulima 1200 kuzalisha maziwa into the formal market zaidi ya liters 8,000. What does that mean? Ukiona ile bei ya maziwa na zile liters mtakuwa mkiweka kwa hizi mitungi kila siku, it means that in Kisii County only, Governor, you're going to generate almost 200,000 shillings a day extra za maziwa, na hiyo pesa itaingia kwa mifuko ya hawa wakulima. More jobs are also created because it's an ecosystem. Kuna mtu wa bodaboda ataenda kwa shamba abebe hiyo maziwa apeleke kwa collection center, atapata yake. Kuna vijana tumetrain wa kuhakikisha wanaweza kuoperate hiyo milk cooler na kureceive ikitoka kwa wakulima, atapata yake. The cooperatives themselves, because now they are cooling milk, bei ya maziwa itaenda juu, quality ya maziwa itaenda juu, soko ya maziwa itapanuka, and I know hata wewe ni soko ya maziwa because of your school feeding program ya maziwa. And the ultimate people wale watasaidika ni hawa wakulima. So viongozi wenzangu, that is the work we do, kuhakikisha tumesaidia watu wetu from the bottom coming up, wapate kazi, wasomeshe watoto, waendelee na maisha yao, ndio tuendelee mbele kama nchi. I am aware that because we talk, the governor ako na program ya value addition, na sisi kama serikali kuu we champion value addition. Sasa rais wetu amefungua African market ya maziwa. Nigeria walikuwa wanatoa maziwa yao huko New Zealand, sasa wanatoa kwa Kenya. Algeria, they were getting from the Dutch, now they want to get from us. DRC has almost 100 million people wanataka maziwa yetu huku Kenya. So we can only produce milk if you farmers mtusaidie mzalishe maziwa. Ndio mliona tumekuja na program ya vaccination ya ng'ombe, national mass vaccination, because a sick cow cannot produce anything. So nyinyi mpatie ng'ombe zenu, it's a government subsidy, zichanjwe na foot and mouth disease, ziwe sawa so that they can produce more milk. Ndio mmeona tumekuja na program ya sexed semen for the dairy farmers to make sure, Governor, that the farmers, kama we unazalisha maziwa, ukipata a bull calf.
Ni hasara. We want you to get a heifer. So tumebadilisha hiyo bei ya sexed semen from 8,000, now it is at 1,000. Full government subsidy. And that is a direction, a directive from our president, kuhakikisha that you get more heifers, muzalishe maziwa kwa sababu kuna soko in the country and out of the country, and we focus on high value dairy products like yogurt and butter and cheese, ndio hiyo pesa ikuje kwenu kwa wingi zaidi. So from the ministry, I just want to say asanteni sana. We have a lot of programs in dairy. The Kenya Dairy Board, tumekubaliana na gavana wenu, we will do a farmers field day to come and sensitize all your farmers on how to produce more, how to get better breeds, how to get better animal health, how to get higher quality milk, kwa sababu now we are paying milk based on quality. Tumetoka hiyo volume based payment, unauza per liter, unapata kila mtu 50 shillings, yule mtu ako na quality juu 50 shillings, yule mtu quality yake iko chini 50 shillings. We have now said we do quality based payment. If your quality is high, kuna butterfat, kuna protein, bacteria ni ndogo sana, there is no aflatoxin in the milk. There are people who are even getting 75 shillings a liter for quality, so that we continue upping the quality of our milk. We sell to the market na nyinyi your incomes go up. So mi hiyo ndio kazi nafanya kwa hii serikali. Niko na furaha zaidi. Leo tulikuwa Nyamira na Mheshimiwa Mogaka ametusaidia sana, akawakilisha watu wa huko, wakasema ni two term, tukafurahi sana, tukakuja tukikimbia Kisii ndio tuone kama nyinyi wa Kisii mko two term kama Nyamira. Mko two term namna hiyo? Tutasupport president wetu, endelee na hizi ma programs. Na unajua programs sio za agriculture only. Kuna program ya stima, ya mabarabara, ya soko, ya affordable housing, ya education, ya SHA. Work with him. Zamani nilikuwa naibu wa gavana wa Nairobi and he was my MP wa Dagoretti North. Nilikuwa nampigia kura. So mkituona hapa, and I want to thank you for supporting President William Ruto. Yeye ni rafiki sana wa karibu wa William Ruto. And he told me why today is because of maendeleo. Gavana anapenda watu wake, anataka watu wake waende mbele, na ameniuliza hizi vitu zote rais ametuletea Kisii, how can I not support him? Because my people come first. If I get things for my people, I will stand with you. So thank you for your principle, Governor. I know you have other meetings, so wacha mimi nibakishe hiyo. Next time tukikuja utatufanyia baraza mzuri, tuongee na wananchi, tuwaambie vile tunabadilisha maisha yao, na pia wao watupatie feedback, ndio tukirudi Nairobi tuwe tunakuja na programs zile zinasaidia wananchi na wakulima.
Habari zenu? Kuna wakulima hapa ndani kweli? Haya, Bwana PS Mweke na ndugu yangu Steve, Mheshimiwa Mogaka, Director Kenya Dairy Board, nimekujua leo Mungu na kurunkaga. Thank you. Na nataka nitoe shukrani zangu kwanza Bwana PS Mweke. Vile Mheshimiwa PS amesema, yeye ni rafiki yangu wa karibu sana. Mahali nilikuwa na ofisi ya constituency ya Dagoretti North, alikuwa anaishi block moja hivi. Sasa hii kelele, hakuna kelele hapa. Kelele ilikuwa kila siku mpaka nikaambiwa nihame, nikasema sihami, ni wao watahama. Lakini tumekuwa na yeye, amekuwa my deputy governor Nairobi, kiongozi wangu nikiwa mbunge, and I'm happy kwamba leo amekuja. Mheshimiwa Steve Isaboke hapa ambaye ni rafiki yangu wa karibu, wakati Broadbase ilianza kazi, we made sure he is the PS and he is doing a very good job. Kwa hivyo nataka niwashukuru kwa sababu how I wish you guys you had come in the morning. I had 5,000 people here. Nimemaliza, nimewapea chai, wameenda nyumbani.
Because they were coming from all over the county. But even at the moment, I have some good group of people who are here, leaders that are meeting. Mimi nataka niwashukuru sana kwa kuja. Rais alikuja hapa akasema hizo kula zizikuje. Leo nimeuliza Mheshimiwa Steve, wewe Nyamira ilikuwa ni moja ya Kisii, is actually a district of Kisii. Lakini leo ni county kivyake na tunaheshimu hivyo. Mtawezaje peleka kula nyingi kule Nyamira na sisi tuletee kidogo?
Sisi ndio watoto.
Amesema mtoto ndiye anakunywa maziwa mingi. Na tumekubaliana, lakini they have said, the director amesema na PS amesema vizuri kwamba they will be having more coolers coming to Kisii. Kwa sababu nataka tumalize hapa, nionyeshe tu PS dakika mbili what we are doing here at ATC. We are building a milk factory. Kwa hivyo it will go hand in hand na coolers ambazo mmetupea. Hiyo maziwa tutakuwa tunaleta hapa. We want to buy from the societies. Sio mambo ya hawking. Kwa hivyo msijali, msiwe na wasiwasi mambo ya hawking. We'll be giving societies pesa nyingi if we can buy at around 60 per liter. Na nyinyi as long as pia mlinde msikule pesa ya wakulima. As long as I'm the governor, mmejua vile nimesimama mambo ya corruption hapa. I will not accept wakulima wanyanyaswe. Mkianza kukula pesa watahama, watakuwa hawkers. Because it's an open market, si ndio? Kwa hivyo we will make sure we are buying at a good price. Tukuje tu process maziwa hapa, we pack, tupee watoto, baada ya watoto tuhakikishe imeenda sokoni. As long as I'm the governor for the other 7 years remaining, na nitalazimisha watu wengine kuweka pesa kwa mfuko yao kwa nguvu tu. I'm determined. Bwana PS, hiyo nafanya hiyo kwa nguvu tu. Unajua there is a saying in English which says nothing comes easy. Na for the production, for positive results, pain must be inflicted to people. And positive pain, pressure kidogo ya school fees, pain ya school fees, pain ya nyumba, hauna nyumba mzuri, pain ya magonjwa, lazima uweke bidii ndio upate pesa. Ama namna gani? Hivyo that's the pain that we want to inflict to our people, watoke huko tuwasaidie. Kitu ya pili, nataka tu niwaulize wa good people. Leo PSS wako hapa na mheshimiwa yuko hapa. Let us assume the president was here. Because to please a certain class of people in the society, mnataka nitusi hawa jamaa?
Hapana.
Niseme Steve, wewe ni bure bwana, hiyo serikali yenu one term, mweke hiyo serikali yenu one term, wewe Ruto one term. Sasa do you think they will even have the appetite of coming to say hi to us?
No.
Sema hapana, wewe kaa na one term yako, sisi wacha tuendelee na watu wanaimba nini? Two term.
Tuta.
Akili ni nywele na kila mtu ana zake. And I'm happy I want to say this. Our brother called Matiang'i is the one who used to call us and anatuambia, don't leave the government, please. Government is a good place to stay. Mimi sijaingia serikalini, saa hizi ndio nimeingia. Unajua sisi ni watu wa opposition. Nimeingia nimeshindwa. The other day just getting into government, nauliza kama mchezo, Mr. President, tafadhali our field iko hapa ni mbaya sana, ilijengwa vibaya. Tujengee. Na Raila alikuwa akasema, Raila, William, what you do support ile Simba amesema. Ndio, Your Excellency. The president has given us 1 billion for the stadium. Mimi nilikuwa opposition, mimi kazi yangu ilikuwa ni kelele na matusi. Baadaye nikiuliza kama mchezo daraja mbili anasema hakuna shida. How much is it? I thought it's 500 million, saizi I'm getting a billion. It was advertised hivi. Nyambera, I asked like a joke, the PS Hinga spoke to the president, 500 million. Suneka Market, I wanted to ask everything, the way Nani Steve amesema, everything. Kauliza Suneka Market, Akaniambia ongea na Inga. Wamekubali 500 million na it has been advertised. Nikauliza 10 kilometers in town. Kama mchezo tu, akasema no, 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 Simba bwana, umeuliza kila kitu. Kuna ingine pia wanataka. I will not give you 10 kilometers but I'll do what? Wacha nikupee tano, 500 million. Nikaona aibu kidogo. I'm the spokesman wa Omogusii. Na hiyo crown iko na mimi kivyovyote vile. Unajua kuna mambo eti there is two kuku mbili jogoo hawezi kaa katika nini? Lazima moja ichinjwe, ama mimi nichinjwe ama ile ingine ichinjwe. Eh? Na nataka niseme as long as I'm the spokesman, nikasema Manga. You know I wanted Manga Stadium. Akaniambia kulikuwa na shida kidogo hapo, wacha niangalie. You know, we worked on it. Nikawacha hapo, I had to ask for the airport. Oh, Simba, hiyo kitu ilisimamishwa na kina Matiang'i, kina Uhuru, hata mtu alikuwa anafanya hapo ni watu wake. Nikamwambia hapana, tafadhali wewe sahau, revive that thing. Mimi I can even buy the runway kidogo. Akaniambia as long as you promise you can compensate some people there, I'm ready to open. The president came and opened hiyo airport. Sasa mimi nataka niulize, at my age sijawahi ingia katika serikali. Nimeuliza hizi vitu, nimeona zimeingia. Stadium hapa inatengenezwa, daraja mbili itatengenezwa since memorial. Hiyo soko jua imepiga mama kutoka asubuhi, mvua kama hii inanyeshea wao, accidents. Sasa wameamua inatengenezwa. Hawkers wako kila mahali town. Watu wanasema hawkers, nimesema siwezi fukuza hawkers mpaka nipate mahali kwa kufanya nini? Kwa weka. And it's being built. Simwache tu kwanza mambo ya siasa tutafanya 2027 ikifanya miezi 6 hivi ikibaki tuone vile mambo iko. For now mimi mahali nitakanyaga, mahali nakutana na president, nikipata yoyote napita na yeye. Ndio, Your Excellency, hii nikipata kitu napita na yeye and that is it. Wacha niwaulize nyinyi, mmeona Kalonzo is a presidential candidate. Has he asked any of his governors to abandon working with the national government? Not one. Umeona mtu anaitwa Gachagua, he is not even abusing the governors. As wao ndio wanajua maana uzuri ya uongozi. Currently as we are talking, the government of Ruto has 8 ministers from Central Kenya. Well, we know very well what is their characteristics going forward. Sisi hapa no, tunataka tuambie Simba wachana, kuja tutembee. No, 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 my brother, I'm a county government and I have a responsibility constitutionally to work with the national government. Wewe ndugu yangu, nimekuambia ukipewa hiyo flag bearer, nilisema nitauza and I want to maintain that promise. Nitauza even my Range Rover hapo 40 million nikupee ukampenie. Lakini for now wacha nifanye kazi na serikali na nitafanya na serikali na nyinyi wananchi watukufu. You saizi there is 83 kilometers in South Mugirango zinatengenezwa za lami. Hapa Nyaribari Church 86 kilometers. Kitutu Church North, I don't know, 56 kilometers. The other day we asked the president, amekubali atengeneze barabara kutoka hapa Nyatieko mpaka Bukusero. I don't know, 30 something kilometers. Bobasi 30 something kilometers. Bomachoge 75 kilometers imeisha. Sasa wengine wetu hapa, unajua tulikulia katika maisha magumu sana. Eh? Niliishi maisha ngumu sana. Hata lami mimi nilikuwa natoka huko ndani mashinani, nikifika town nashindwa, ala, hii ni nyoka imekufa nyeusi. Naambiwa hii ni lami. I want to tell you, we'll support the government as long as also they are supporting us, kwa sababu ukiniwekea mwavuli wakati wa jua, na mimi nitakuwekea wakati wa nini? Wa mvua.
Mwisho niachie hapo kwa sababu hao wageni wataondoka. Niseme hivi. Unajua mmesema sijui mimi, unajua mimi nilikuwa ni mtu wa kuuza mboga. Si kuwa na pesa. Mimi sijawahi jua kwamba pesa haihitaji kelele. Wewe ndio you are the senior accountant and procurement. Haitakangi kelele. Haitaki accountant.
That's the psychology of money.
That's psychology of the money. The psychology of the money ni haihitaji kelele. Kwa hivyo wacha matata lenga kitoko iwendi oibache. Usina boyo?
Yes.
E paka paka koraki.
Indeed.
Igembe. Kono tiga toko iwendi toko ibacha chinga kiecho. Esibono teigembete. Ingoma wasena kwa nige kuseke. Togocha koiwendi etoko ibacha tenga ah. Lakini esibono ne paka paka. Tiga toitege tonyore kende gionsi kegocha tochire nyomba. Thank you. God bless you. Lakini for those ones guys, collection of milk lazima ikue. Wacha niachie hapo. South Mugirango nimesikia mnanunua mnauza. Hiyo ni soko ndogo sana. I want to hear kuna maziwa imelala, nitume KCC iende ibebe kutoka huko. Matibo. Ambapi leo tena mmepata kula. Kuna ingine nilipeleka pale Gesusu inafanya. I was telling them inafanya. Si inafanya? Yes. Hoteli ya Buga. Ile kula ya kwanza mlipeleka wapi?
Iko.
Kwa hivyo mmepeleka mbili.
Ya kwanza ya zamani, but iko challenged. Iko na shida, haifanyi kazi. Ndio tulikuwa tunahitaji tusaidiwe, lakini haijakuwa.
Bwana PS.
Yeah.
Sawa, tutatuma maintenance.
Na ya hawa wazee nimewatembelea hapo, hata kitu ambayo itafanya nipate kura yote ni hiyo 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 kula sasa hivi.
Kweli kweli hapo.
Tumetembea hapo sana. Kwa hivyo watu wangu, nataka niache hapo. Wageni tunashukuru, asanteni sana kwa kuja. Kuna mtu mmoja.